Shiriki ule utakatifu wa ndani, basi alimkweza kwa cheo cha juu kabisa na kumshirikisha mambo ya mbinguni. Basi tunapoadhimisha sherehe hii ya watakatifu wote, tunaungana pia na wanafamilia ya Kolping ambao pia na wao wanamkumbuka mwenye heri Adolf Kolping na kumwombea na kuomba kwa ajili yake ili atangazwe kuwa mtakatifu. Tunatumaini kwamba sala za wanafamilia ya Mungu popote ulimwenguni zinadhihirisha ukweli kwamba mwenye heri huyu anayo nafasi ya pekee huko mbinguni. Basi tuungane pamoja katika adhimisho la sherehe hii ya watakatifu, huku tukiungana pia na wanafamilia ya Kolping katika ombi hilo. Ndugu zangu, pamoja nao tunawakumbuka na kuwaombea marehemu Filipo Kalinga, Evelina Chatila, Hugo Ugurumo na Kasiani Ugurumo na Anthony Ugurumo kwa nia ya Cezarina Ugurumo. Tunawaombea marehemu pia Mtemachaka Ugurumo, Lasima Fungo, Kasiani Ugurumo na marehemu wote ambao wameorodheshwa hapa. Pia tunawaombea marehemu Rukombeso Nziku, Regina Mgaya, Tumnyilike Mgaya, Bartolomeo Nziku, Sijali Nziku, Lukelo Nziku kwa nia ya Lea.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 7 aya ya 2 na ya 4 hadi ya 9 hadi 14. Mimi Yohane naliona malaika mwingine akipanda kutoka mbinguni, akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana Ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, na wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana Kondoo. Neno la Bwana.
Hiki ndicho kizazi cha wakutafuta, cha wakutafuta, ee Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Hiki ndicho kizazi cha wakutafuta, cha wakutafutao, ee Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Kama nilivyosema mwanzoni mwa adhimisho hili ya kwamba leo familia ya Mungu jimboni Iringa inafurahi kuiadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Watakatifu tunaowaadhimisha leo ni umati, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo, somo la kwanza tulilolisoma. Tunaambiwa wako zaidi ya 144,000, manake ni kundi kubwa la watakatifu walioko mbinguni. Watakatifu hawa ni wengi sana, kama wangaliorodheshwa kwenye idadi ya watakatifu katika maadhimisho ya kiliturujia wasingetosha. Ndio maana kanisa limeweka nafasi ya pekee ya kuwaadhimisha watakatifu wote hawa kwa pamoja, kwa sababu ni orodha ndefu na ni wengi. Wapo wale tunaowatambua kwa hakika kwa sababu orodha yao ipo, na wapo wale ambao hatujawatambua, lakini wapo wote kwa Mungu, ni watakatifu. Sasa tukiongozwa na maandiko matakatifu, tunajaribu kutafakari hawa watakatifu tunaoadhimisha walikuwa ni watu wa namna gani? Kimsingi walikuwa ni watu kama sisi tulivyo, kwa sababu walizaliwa na waliishi katika mazingira tunayoishi sisi. Wengine tuliwafahamu kabisa katika maisha yao, yawezekana wengine hatukuwafahamu kulingana na jiografia ya mazingira, lakini maisha yao yalikuwa ni maisha ambayo hata sisi tunayaishi na tunapitia. Kama ugumu wa maisha waliupata, magonjwa walikutana nayo, njaa walikutana nayo, masengenyo walikutana nayo, kuudhiwa walikutana nako, kusemwa vibaya walisemwa, na vyovyote vile. Na majaribu mbalimbali waliyapata, kama sisi wenyewe tunavyoweza kujaribiwa kwa namna mbalimbali, kila moja katika mazingira yake. Yote haya waliyakuta. Sasa nini kilichowasababisha wafike mbinguni? Kwamba katika magumu hayo yote hawakuacha kamwe kuitumainia neema ya Mungu. Manake yote Yaliyowakuta waliyaweka mikononi mwa Mungu, wakisali na kuomba neema iwaongoze katika kila tendo, wakisali na kuomba neema hiyo iwaongoze katika kila hali ya mafikirio yao, wakisali na kuomba neema hiyo iwalinde dhidi ya maadui wa kiroho. Hatimaye wakafika mbinguni. Sasa kanisa liliwatambuaje kwamba hawa ni watakatifu? Kimsingi kanisa linazo hatua zake za kumtambua huyu kuwa ni mtakatifu. Ni baada ya kifo huwa habari zake zinafuatiliwa kwa makini na kwa uelewa wa umakini kabisa, na baadaye kushuhudiwa kwa miujiza mbalimbali. Ikiisha kushuhudiwa miujiza kadhaa, kanisa huwa linaweka nafasi ya kumtangaza huyu kuwa mtumishi wa Mungu, ili watu waendelee kusali kwa maombezi yake na kuthibitisha kwamba maombezi yale yamepokelewa kupitia mtakatifu huyu, mtumishi wa Mungu huyu kwanza. Baada ya kuwa imethibitika kwamba mtumishi huyu wa Mungu anaendelea kutenda miujiza kwa nyakati tofauti kwa watu mbalimbali katika mazingira yao na kila mmoja kadiri anavyoomba, kanisa huwa linampeleka kwenye uzito wa juu zaidi kumuita mwenye heri. Kama hivi leo tunaungana na wenzetu hawa wa Kolping katika kuomba, kusali na kuomba kupitia mwenye heri huyu Adolf Kolping. Adolf Kolping nayo ni mwenye heri. Tunaweza kusema amepita sasa hatua ya pili, yupo hatua ya pili ya kuelekea kwenye utakatifu. Sasa kadiri ya mwongozo wa kanisa, baada ya kuwa mtu huyo ametangazwa kuwa mwenye heri, huwa hatuishii hapo, tunaendelea kusali kama ninyi wenzetu wanajumuiya ya Kolping mnavyoendelea kusali kwa ajili ya mwenye heri Adolf Kolping atangazwe mtakatifu. Na hivyo ndivyo kanisa linavyowaalika watu wote kuendelea kusali kwa ajili ya yule mwenye heri au wale wenye heri, na baadaye kushuhudishwa kwa miujiza mingi. Miujiza hiyo italipelekea kanisa baadaye kuamua kumtangaza kuwa mtakatifu. Utakatifu ni hatua ya juu kabisa. Manake amethibitika kwamba yupo mbinguni kati ya ule umati ambao ni waombezi wetu, na tutaendelea kusali na kumuomba siku zote za maisha yetu katika utakatifu wake atusaidie. Sasa kanisa baada ya kuona hivyo, basi katika teolojia linaendelea kutoa tafsiri nyingi juu ya kanisa na likijaribu kupanga kwa ngazi mbalimbali kwamba kanisa tulilo nalo hili linagawanywa katika makundi matatu. Kanisa la kwanza ni la wale walioko mbinguni ambao ndio tunawaita watakatifu, ndio umati unaotuombea sisi. Kumbe kanisa la pili ni la wale walioko tohorani ambao wanahitaji sala na maombi yetu kwa ajili ya utakaso ili wathibitishwe na hatimaye waingie mbinguni. Na kanisa kundi la tatu ni kanisa la wale walioko duniani ambalo tunasema ni kanisa la hija linalotembea kuelekea mbinguni. Kimsingi kanisa hili la duniani Limepewa mwito wa pekee, mwito uliotoka kwa Mungu, kama Mungu alivyoliambia taifa la Israeli, iweni watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Hivyo kanisa nzima linaalikwa kuishi ile tabia ya utakatifu, kuwa watakatifu kama Mungu wetu tunayemwabudu alivyo mtakatifu, na hivi sisi sote tunaalikwa kuwa watakatifu. Utakatifu sio wa watu wachache. Kuna wengine wanaweza wakatazama kwamba kwa hakika huyu anaweza kuwa mtakatifu. Wanamtazama padre, jua huyu moja kwa moja atakuwa mtakatifu, ataingia mbinguni. Wanawatazama masista na watawa mbalimbali, wanajua hawa moja kwa moja wataingia mbinguni. Ukiwauliza ninyi watu wa ndoa vipi, nakwambia sisi kulingana na changamoto tulizonazo za maisha katika nyumba zetu hatuwezi kuingia mbinguni. Kimsingi wito wa kuingia mbinguni ni wa kila mwanadamu. Wito wa utakatifu ni wa kila mwanadamu. Ni mwaliko ambao Mungu aliutoa tangu alipomuumba mwanadamu, kwamba asitembee katika maisha ya duniani hapa na aishie katika hali hiyo, ila atembee katika maisha ya hapa duniani, mwisho mwishoni afike mbinguni. Kwenye katekisimu yetu ya jimbo la Iringa, swali lile la kwanza kabisa kabla ya maswali yote ambalo huwa linaulizwa, tu duniani kusudi gani? Na wote huwa tunajibu tu duniani tumtumikie Mungu, tumtumikie Mungu tupate kufika naye mbinguni. Hatuwezi kusema tu duniani tuyatumikie mashetani tupate kufika naye jehanamu. Hiyo sio kazi ya mwanadamu aliyoko duniani. Kazi ya mwanadamu aliyoko duniani manake amtumikie Mungu na apate kufika naye mbinguni, manake mwisho wa maisha yake awe mtakatifu. Na huo ndio wito ambao kila mmoja amepewa na Mungu. Na tumepewa kila mmoja wito huo kadiri ya nafasi yake ya maisha. Mimi kama padre, watawa, makatekista, ninyi waumini walei, wafunga ndoa na wale ambao si wafunga ndoa wanaishi tu, hata ninyi watoto wadogo mmepewa wito huo wa kuwa watakatifu, na ninyi mnaweza kuwa watakatifu. Watoto wengine wanaweza kusema sisi hatuwezi kuwa watakatifu. Kwanza watakatifu wenyewe huwa wanaonekana kwamba ni watu wazima, watu wakubwa tu, na wakajitetea kwamba kwa sababu sisi katika utoto wetu tuko watukutu, wadokozi, wenye kutukana, wenye kudharau, kutoheshimu wazazi wetu, walezi wetu, walimu wetu na vyovyote vile, tukajikuta kwamba hatuwezi kuwa watakatifu. Tunaweza kuwa watakatifu mradi tujaribu kurekebisha maisha yetu. Manake kama mwenendo wako ni mbaya, unajaribu kurekebisha mwenendo wako mbaya ufanane na hali ile anayoitaka Mungu katika maisha yako, utafaulu. Na ninyi watu wa ndoa hali kadhalika ni hivyo hivyo, unaweza kufaulu kuwa mtakatifu hata katika maisha yako ya ndoa. Inawezekana, mradi tu utembee katika mkondo ule unaokubalika kadiri ya maongozi ya Mungu. Maanake ushike amri ya Mungu, ushike miongozo ya Mungu, uishi kadiri ya utaratibu ule uliowekwa na Mungu, sio kadiri ya utaratibu uliowekwa na wewe binafsi. Kwa hiyo mwito wa kuwa mtakatifu ni wa kila mmoja, kila mwanadamu atamani kuwa mtakatifu. Nimalize kwa kusema walau kastori kamoja kadogo tu.
Haka katawasaidia. Ndugu zangu, wakati mmoja padre mmoja alipokuwa akihubiri katika sherehe hii, mwishoni aliuliza swali hili, na ninyi mngeweza kujibu hivyo hivyo: nani anapenda kuwa mtakatifu? Bila shaka kila mmoja atajibu mimi, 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 anyosha mkono, sio? Kila mmoja anapenda kuwa mtakatifu, sio? Lakini nikiuliza swali la pili, nani anapenda kufa? Nadhani hapa ni pagumu, lakini tukumbuke kwamba ili uwe mtakatifu ni lazima ufe. Sasa ili ufe vema na kitakatifu, ni vema kila wakati katika maisha yako kujiombea kifo chema. Kifo chema kitakustahilisha kweli kufika kwa Mungu, kufurahi pamoja na watakatifu hawa tunaoadhimisha. Basi tualikane sote kufurahi katika Bwana katika kuiadhimisha sherehe hii ya watakatifu wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakuomba upokee. Nazo hizi fedha zetu Baba, tunakuomba upokee.
Mungu Baba tunakuomba upokee sadaka tunazoleta. Mungu Baba tunakuomba upokee sadaka tunazoleta.
Twende tugende moli, tusindike vifundo vyetu panguluvi dada, tusindike vifundo vyetu panguluvi dada.
Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa kuniumba nilivyo. Umenipamba napendeza, umeniumba kwa sura yako Bwana, nikupe nini Mungu wangu? Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi nilivyo. Umenipamba napendeza, umeniumba kwa sura yako Bwana, nikupe nini Mungu wangu? Mungu mwenye rehema nyingi, naona fahari jinsi nilivyo.
Ni mema mengi sana, mema yasiyo na idadi uliyonitendea mimi kiumbe wako Bwana, nakushukuru sana.
Sifa zako e Mungu wangu,
na wacha Mungu wako watazisimulia sifa na uaminifu wako.
Wenye heri Adolf Kolping kuwa mwombezi na mfano kwetu. Maisha yake yalijawa na moyo wa kuwajali na kuwasaidia vijana katika mahitaji yao ya kiroho na kijamii.
Aliuzingatia mwanga wa imani katika kuyaangalia masuala ya kazi, familia na jamii. Alitia moyoni kuwa kusaidiana katika jumuiya ndiyo utimilifu wa upendo wa Kikristo kwa jirani. Tunakuomba utuwezeshe kufanya kazi kwa mshikamano katika jumuiya ya kimataifa ya Kolping ili tuondokane na umaskini, ukosefu wa haki na kukata tamaa. Utuwezeshe kuwa chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu kwa kulinda uhai wa wanadamu, ndoa na familia. Ututimizie matumaini yetu ya kumtukuza Adolf Kolping kama mtakatifu katika kanisa zima, katika lugha zote na katika mataifa yote. Utujalie ili kwa njia ya imani, matumaini na mapendo tuweke bidii kuleta ukamilifu wa ufalme wako humu ulimwenguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Mungu awabariki na kila baraka ya mbinguni, awafanye daima watakatifu na safi machoni pake, awamiminie kwa wingi utajiri wa utukufu wake, na kuwaelimisha kwa maneno ya kweli, awafundishe na katika Injili ya wokovu, na awatajirishe akiwajalia mapendo ya kindugu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Milele amina. Kwa moyo wa Kolping tunapanda mbegu ya matumaini. Basi tuimbe kwa moyo wa Kolping.
Tunapanda mbegu ya matumaini. Kwa moyo wa Kolping tunapanda mbegu ya matumaini. Tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, tunapanda mbegu ya matumaini. Tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, tunapanda mbegu ya matumaini.
Asante sana. Kabla ya hotuba, nadhani nimepewa jukumu la kwanza kuwatambulisha wageni niliokuja nao. Kwa upande wangu wa kulia tumekuja na frateli. Sikuwatambulisha kanisani, sijui imekuwaje, lakini najua ni nafasi ya pekee pia kuwatambulisha huyu frateli. Simama.
Vigelegele.
Anaitwa Frateli Benedict Ndinde. Yeye ni wa kutoka parokia ya Ulete. Basi ametumwa hapa na mkurugenzi ndani ya parokia yetu ya Kaning'ombe kwa ajili ya mwaka wa uchungaji. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa muda wa mwaka mzima hapa parokiani. Katika mwaka wa uchungaji, yeye kwake ni mwaka wa kujifunza juu ya maisha ya kipadre na uchungaji kwa ujumla, kwamba akiwa padre anakutana na mambo gani, waumini ndio hawa na changamoto zipo nyingi, basi hizo lazima ajifunze kabla ya kuingia katika hatua muhimu hiyo ya maisha ya upadre. Basi yupo pia sister. Huyu ni moja kati ya wahudumu, masista wahudumu wa parokia yetu ya Kaning'ombe, yeye anaitwa Sister Jacqueline Kisawa. Basi mnamfahamu. Yupo pia mseminari anaitwa Alexi Kikoti.
Hamjampigia vigelegele.
Seminari huyu anaitwa Alexi Kikoti, yeye anakwenda kuanza mwaka wa malezi Tosamaganga. Ni karibu siku za karibuni ataenda Tosamaganga kwa ajili ya mwaka wa malezi na mwakani aende seminari. Basi yupo pia huyu bwana mdogo tunaye hapa. Ye bado yupo shule ya msingi lakini ana ndoto za mbele. Asante sana. Basi baada ya utambulisho huo mfupi, kwa upande wangu nadhani nimekamilisha. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai. Basi pia ametujalia siku hii ya leo kukutana pamoja kama jumuiya ya Kolping Ndani ya parokia hii ya Kaning'ombe katika mazingira haya ya kigango cha Makongati. Wote tumekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuadhimisha siku hii muhimu. Tumeadhimisha sherehe ya watakatifu wote, lakini pia tumemwadhimisha mwenye heri Adolf Kolping, ambayo sisi kama wanajumuiya tunaendelea kusali na kuomba kwa ajili yake ili atangazwe mtakatifu. Lakini kama nilivyowaambia ninyi, ili atangazwe mtakatifu lazima msali sana, miujiza ithibitike na baadaye awe mtakatifu kweli. Lakini tukitazama kwa jicho la kawaida kwa haraka, tunaweza kusema Adolf Kolping kwa hakika alikuwa na kitu cha pekee katika maisha yake. Sidhani mimi kama kuna mtu ambaye aliishi hapa duniani hakuwa na cha pekee kinachoonekana kati ya watu, kama kuna wengi ambao huwa tunakaa kukusanyika kwa namna hii na kukumbuka. Amna. Kama ingelikuwa ni hivyo, mbona hamjakusanyika kwa ajili ya babu yangu aliyekufa miaka iliyopita? Kwa sababu huenda hakuwa na cha pekee ambacho nyinyi hakikufahamika na ninyi hamfahamu. Adolf Kolping mimi na hakika alikuwa na kitu cha pekee ambacho kilifahamika kwa watu, na ndiyo maana tunaweza kumwadhimisha kwa mtindo huu, kukusanyika hata kukumbuka yale aliyoyatenda kwa ajili ya watu. Ndiyo maana utaona hata salamu yenyewe bado inasema kitu. Kwa moyo wa Kolping tunapanda mbegu ya matumaini. Bila shaka aliyeanza kupanda mbegu ya matumaini ni yeye Adolf Kolping. Tunatumaini kwamba, tunaamini kwamba hiyo mbegu alipandwa baada ya kuwa ameangazwa kwa namna ya pekee na Mwenyezi Mungu, aone hitaji la watu anaowahudumia, kwamba watu hawa ninaowahudumia ni mwili tena ni roho. Haitoshi kwamba mimi niwahubirie neno la Mungu, mfahamu neno la Mungu kweli, lakini nisiwasaidie kimwili, nitakuwa sijakamilisha ubinadamu wenu. Na Adolf Kolping kwa uhakika mimi katika mtizamo wangu huwa naona aliyatazama yote mawili, kwamba tunapomshika mwanadamu katika hali ya kiroho, tumshike mwanadamu pia katika hali ya kimwili. Ndio maana aliweka misingi ambayo inawaunganisha watu wote kukaa pamoja na kufikiri pamoja katika lengo moja, manake ili wote mwishoni wamfikie Mungu, wamfikie Mungu. Katika matendo haya ya kawaida, naona mnakutana, mnasaidiana katika miradi fulani fulani, lakini ile miradi mnayokuwa nayo sio kwa ajili ya kuwafanya ninyi mumsahau Mungu na kusimama upande usio wa kimungu. Inawapa mwelekeo wa kusimama imara katika njia ya Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa nafasi hii ya pekee ambayo ninyi wenyewe mmeikumbatia siku hii ya leo pamoja na viongozi wenu hawa, kianza na mwenyekiti mwenyewe wa Kolping jimbo na waratibu wenyewe wa Kolping hapa jimboni Iringa waliopo, basi wameshirikiana na sisi kwa muda huu kwa namna ya pekee kabisa. Kwa hiyo ni kwa kwetu sisi ni tendo la furaha na linaloonyesha moyo wa upendo, moyo ule ambao kwa uhakika alikuwa nao Adolf Kolping. Tunatumaini kwamba kwa hilo Mungu ataendelea kutuangaza na kuthibitisha ukweli kwamba huyu kweli ni mtakatifu. Basi tuendelee kusali kwa pamoja kama tulivyoazimia kusali kumwomba Mungu ili atangazwe kuwa mtakatifu. Basi tuendelee kusali, tuendelee kusali bila kuchoka.
Ndio hicho ambacho daima tunahimizwa kusali bila kuchoka, na tena tuombe bila kuchoka kupitia mwenye heri huyu, ili tuelewe vizuri kama kweli ni mtakatifu na baadaye aitwe mtakatifu kweli, baada ya hilo kueleweka. Basi niwashukuru sana katika hilo na niwahimize kuendelea kushikamana kwa upendo kabisa, huku mkiwa na matumaini makubwa kwa Mungu. Shikamane kwa upendo. Na kinaona mara nyingine kikundi hiki cha Kolping huwa kuna wakati kuna mazingira mengine karibu kinaanza kupoteza malengo. Wanashindwa kutofautisha kati ya vikundi ambavyo ni vya kitume kama chama cha kitume, wanashindwa kutofautisha na vikoba. Lakini muelewe kwamba Kolping sio tawi la vikoba, ila Kolping ni chama cha kitume. Ni sikosei. Ni chama cha kitume. Maanake muungane kwa upendo. Yale yote mnayoyafanya yawapeleke kwenye lengo moja kama chama cha kitume, sio kama sakosi au kama vikoba. Mtofautishe hilo na msije mkaanza kugombana gombana kwa namna ya ajabu. Maanake mkigombana baadaye hata mwanzilishi mwenyewe aliko huko mbinguni atakuwa anaanza kuwashangaa kwamba malengo yangu mimi yalikuwa ni hayo, lakini kwa kweli si hayo. Lengo kweli mkuwe kiroho na kimwili. Kwa hiyo niseme tena asante kwa uwepo wenu ninyi viongozi, asante kwa uwepo wenu ninyi wana Kolping wote kwa ujumla kutoka vigango tofauti katika uwakilishi wenu, na kila moja kwa nafasi yake ni mshukuru, sababu mmefanya mengi, sitaweza kutaja kila moja kadiri ya nafasi yake. Basi nijue tu kila moja kadiri ya nafasi yake apokee shukurani hizo, kwamba tumekubali na ukarimu wenu tumeupokea kwa kila namna. Asanteni sana na Mungu awabariki katika.
Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Moyo wa Kolping unapanda mbegu ya matumaini kwa moyo wa Kolping. Nilikuwa nimeshawasalimia lakini kwa pamoja niwasalimie tena. Kamwene. Kamwene. Au ni wewe ulisalimia? Wewe. Haya, wewe uli. Wewe uli. Twirumba sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, nimeona sio vizuri kuondoka hapa bila kusema neno la shukrani kwa sababu umetutendea mambo makubwa. Asanteni sana wana Kolping, parokia nzima ya Kaning'ombe, hususani hiki kigango cha Makongati. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Asante. Asanteni sana pia kwa kutualika. Mungekula nyama zenu hapa peke yenu, mkapiga ulazi wenu peke yenu, lakini mmetuona na sisi tufike tujumuike na sisi na nyinyi. Baada ya neno la shukrani, nataka niwape siri moja. Mambo mengi yameshaongelewa kweli. Baba paroko ameongea hapa, mmesikia, mwenyekiti wetu ameongea, watu mbalimbali wameongea kutoka vigango vyote huku. Lakini najua jumuiya ya Kolping kanda ya Kusini huwa tunafanya kazi katika majimbo mawili, jimbo kuu la Songea na jimbo la Iringa.
Na hapa katika jimbo la Iringa huwa tunafanya kazi katika parokia 7 tu kwa sasa kati ya parokia 14 zilizopo jimbo la Iringa. Na kati ya parokia zote hizo 7, yani ukianzia hapa Kaning'ombe, ukaenda Ifunda, ukaenda Liasa, ukaenda Mgama, ukaenda Isimani, ukaenda Kiroro, ukaenda na Madege. Parokia ya Kaning'ombe ndio parokia ambayo vigango vyote Kolping ipo. Vigango 9 vyote wanachama wapo wa Kolping. Parokia zingine tuko kigango kimoja, zingine vigango viwili, lakini parokia Kaning'ombe tuko vigango vyote 9. Na vigango vyote 9 vina wanachama, isipokuwa tu kigango kimoja ndo kinasuasua. Sasa nataka niwatume, tunataka tuone timu mwenyekiti tusaidie kigango kile pia kiweze kuibuka. Yaani vigango vyote 9 kuanzia kigango cha Sadani, kigango cha Kaning'ombe, kigango mama, kwenda Ruhu, kuja hapa Makongati, kwenda Rutemi, kwenda Kihanga, Igangidungu, kwenda Mwambao mpaka Chamgo. Vigango viko imara isipokuwa kigango cha Igangidungu wanachama wamesuasua kabisa mpaka Kolping inaanza kusuasua. Sasa tunaomba katika maombi yenu mkiombea kile kigango wana Kolping waamke. Nafikiri tutaunda kamati, mwenyekiti atatusaidia, wana tuhamasisha tuone wale waweze kuibuka. Sawa sawa.
Ndio.
Na katika jimbo la Iringa, katika Kolping, parokia ya Kaning'ombe ndio ina wanachama wengi wa Kolping kuliko parokia zote. Jipigieni makofi. Sasa kama mnavyofahamu, wanawake oye. Hata rais wa nchi ni mwanamke. Wanawake ni wengi, hata sensa ilisema wanawake ni wengi. Hata katika Kolping wanawake ni wengi. Ukiangalia 80% ya wanachama wote wa Kolping katika kanda yetu ya kusini, wanawake ni 80%, wanaume ni 15% na vijana ni 5% tu. Vijana wanaingia alafu wanatoka sababu wanatafuta maisha. Na kuwepo kidogo, baadaye anaolewa na Msukuma anapeleka Mwanza, anaolewa na Mwaya anapeleka Bukoba, wanabaki wazee wazee. Sasa tutume ombi letu kwenu kwamba wale vijana ambao watakuwepo katika maeneo yetu muwahimize waingie ndani ya Kolping. Sisi tunazeeka. Tukishazeeka tukaisha, vijana kama hawapo, Kolping inaweza ikafanya nini? Ikapotea. Sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristu. Nirudie kuwashukuru sana. Ila sasa huwa tuna mtu anaongeaga Kihehe. Mimi naongeaga Kiswahili Kihehe napiga piga kinakataa. Nikimaliza kuongea nitamkaribisha awashukuru kwa Kihehe tu, alafu tuendelee na mambo mengine. Joel. Tuinamwiye atu Isaka kulumba. Tunamwiye yetu Isaka kulumba. Uze ulumbe. Karibu sana.
Asante kwa moyo wa Kolping. Tunapanda mbegu ya matumaini. Kwa moyo wa Kolping. Asante sana. Jamani, siku ya leo toka asubuhi nina furaha. Nitaongea hicho Kihehe, mratibu usijali. Toka asubuhi nimefurahi sana kuwa na nyie. Kwanza nimekuta mna nyuso za furaha. Kiukweli nimefurahi sana. Lakini sio hivyo tu, isitoshe nimekuta mmependeza sana. Hongereni sana. Wa kutoka Vigangoni pia karibuni na hongereni sana kwa kufika. Huo ndio utume wenyewe. Sawa wapendwa, msikate tamaa. Neno la mwisho sasa, nimeambiwa nishukuru kwa Kihehe. Kwa niaba ya wenzangu, twilumba sana ukutukaribisha nenyi de ipa. Twilumba sana, twilumba hilo inguluvi ivatangage sana sana sana. Lugendelaga uludodi lukafu lwadenya.